Nimefurahi sana kuwakuta. Nimefurahi sana sana, hongereni sana kwa kufaulu. Jipigieni makofi. Asante sana. Hebu tunyoshe mkono, wasichana wako wangapi? Ehe, haya, wavulana wanaonekana kama kuwashinda wasichana. Haya, teremsheni mikono. Wito wangu, mkazane masomo. Mmefika hapa shuleni, mkazane masomo. Mmekuta madarasa mazuri kabisa yaliyojengwa kwa ajili yenu. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amesema hata mwanafunzi mmoja asikose mahali pa kusomea, darasa na madawati yake. Nimewakuta nyie mpo kwenye darasa zuri lililokamilika kwa ajili ya fedha zilizotolewa mwaka jana, na sasa hivi nyinyi ndio wanufaika. Sasa msituangushe katika mambo haya mawili ninayoyasema. La kwanza, mahudhurio yenu kwamba kufika kutumia sasa madarasa haya. Nimeambiwa kwamba hamjafika wote, ingawa leo mmewekwa wawili wawili kwenye dawati hii, ikiwa na maana kwamba mje muongee tu na mimi hapa, lakini bado kuna darasa lenu moja halija jana kukamilika. Sasa nyie ndio muwe wajumbe, mwende kwa wenzenu waliochaguliwa kujiunga katika shule yenu hii, muambie wewe umechaguliwa, twende shuleni. Hata kama kuna matatizo mengine binafsi, daftari, uniform bado haijapatikana, afike hapa aanze masomo. Masomo yana muda tofauti na kitu kingine. Hilo la kwanza. La pili, wale niliwaambia wanyoshe mkono kwanza wasichana, ninataka niweke ahadi na nyie, mtakapoanza masomo yenu mmalize masomo yenu mpaka kidato cha 4, msikatize njiani kwa sababu nyingine mbalimbali kama vile kupata mimba, kudanganyika, kuacha masomo. Hili ni jambo ambalo serikali halitaki, linataka wote kama mlivyoanza mmalize masomo yenu salama. Sawa? Wasichana tumekubaliana? Na hata wavulana msiwe watundu kwenda maeneo mbalimbali kufanya shughuli ambazo haziwahusu. Hiyo sio kazi yenu. Kazi yenu ni kusoma tu, ili kusudi mje mrudishe shukrani kwa serikali, kwa maana ya nyinyi kusoma, mwende mkawe mkatumikie sasa taifa baada ya nyinyi kumaliza elimu yenu ya shule ya sekondari. Lakini pia mwende mbali zaidi, elimu ya juu, mmalize, mje muwe wataalamu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Shule yenu ni nzuri sana. Shule yenu ina ufundi, mnasoma masomo ya kawaida kama wanayosoma shule zingine, lakini yenu ina ziada ya ufundi. Kwa hiyo ukijitahidi hapa unaweza ukatoka ukiwa fundi kamili. Utaenda VETA, baada ya VETA utaenda viwandani, utapata ajira ya moja kwa moja, kwa sababu viwanda vinaajiri watu wengi zaidi na ajira ziko huko, na kwa sababu nchi yetu ni nchi inayoendelea inayohitaji viwanda na vitu mbalimbali, kwa hiyo tutapata wataalamu kutoka viwandani mnaotokana na nyie. Kwa hiyo shule yenu ina fursa hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitahidi sana, na ujumbe wangu huo muupeleke kwa wazazi na watu wengine. Asanteni.